Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, kwa mara nyingine tena tumeingia mtaani. Tumepata fursa leo kutembelea maeneo ya Kwarara kwa ajili ya kupeleka swali kwa wanajamii na vijana wenzetu, lakini pia kwa jamii nzima ya Kiislamu. Swali letu la leo linasema kwamba tutajie jina la mwanamke wa kwanza kuolewa na Sayyidina Othman baada ya kusilimu. Sayyidina Othman aliposilimu tu kuna mwanamke alimuoa. Hapa tunasema ndo alianza rasmi ndoa ya Kiislamu. Tunachokitaka ututajie jina la huyo mwanamke, alikuwa ni mwanamke gani? Mimi naitwa Hamad Bakari, naingia mtaani, lakini fursa unayo wewe kupitia comment hapo chini, niandikie jina la huyo mwanamke, alikuwa ni mwanamke gani ambaye aliolewa na Sayyidina Othman baada ya Sayyidina Othman kusilimu. Aliposilimu tu kaanza ndoa mpya ya Kiislamu na akamoa mwanamke maridadi kabisa. Nitajie jina la huyo mwanamke. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamisi.
Hamisi ni mwenyeji eneo hili. Panaitwaje hapa tulipo?
Hapa kunaitwa Uzi.
Uzi gani?
Uzi Bondeni.
Nataka nitajie jina la mwanamke wa mwanzo aliyomuoa Sayyidina Othman baada ya kusilimu. Alikuwa mwanamke gani?
Salma.
Bibi Salma. Salma gani?
Salma Ali.
Salma binti Ali. Uhakika? Ikitokezea fursa ya kujifunza zaidi masuala ya dini, upo tayari kujifunza?
Nipo tayari.
Inshallah tujifunze basi.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa faida yako wewe naitwa Ahmad Bakari. Kwa faida ya mtazamaji wa Riyadh TV wewe unaitwa nani?
Naitwa Muhammad Abdallah.
Muhammad Abdallah.
Naam.
Kama jina letu yanafanana hivi.
Naam, yanafanana tu.
Hapa tulipo panaitwa wapi?
Kwarara njia nne.
Kwarara njia nne.
Naam.
Bwana, leo niko na swali linalosema kwamba unitajie mke wa mwanzo wa Sayyidina Othman baada ya kusilimu. Anaitwa nani mke wake? Alomuoa wa mwanzo sasa.
Simfahamu.
Hamfahamu?
Naam.
Sayyidina Othman unamjua lakini?
Said Othman namjua. Mke wa kwanza simfahamu.
Ikitokezea fursa ya kujifunza masuala ya dini zaidi, upo tayari kujifunza tena?
Nipo tayari.
Inshallah tuendelee kujifunza.
Ah, inshallah pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Salum Abdallah Majidi.
Swali langu la leo linasema kwamba unitajie mke wa mwanzo wa Sayyidina Othman baada ya kusilimu. Jina lake anaitwa nani?
Hapana, simfahamu.
Anaitwa hapana?
Simfahamu.
Humfahamu?
Yeah.
Lakini swahaba Sayyidina Othman unamjua au unamkumbuka? Ulishawahi kumsoma sehemu?
Namkumbuka kwa katika vitabu vya historia kupitia pitia.
Hapa tunapofanyia kazi tupo chini ya masjidi. Unakuwa unapata walau muda wa kwenda kujifunza funza masuala ya dini?
Yeah, unapatikana zikitokea shura tunakuwa pamoja.
Inshallah, asante sana.
Haya, asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Kwa jina anaitwa Saidi Ahmad Sefu, ila kwa wingi wananifahamu kama Azani au Ozil wa Kwarara.
Ozil wa Kwarara.
Yeah.
Hapa naitwa Kwarara gani?
Hapa ni Kwarara njia nne.
Kwarara njia nne. Swali letu la leo linasema kwamba tutajie mke wa Sayyidina Othman aliyemuoa baada ya kusilimu. Yaani Sayyidina Othman aliposilimu tu kuna mwanamke alimuoa. Yule mwanamke anaitwa nani?
Au mwanamke simjui.
Humjui?
Yeah.
Una historia yote ya wanawake wema wale wanawake waliokuwa Waislamu enzi zile za Sayyidina Othman?
Zipo.
Kwa hiyo unawajua japo wawili watatu lakini?
Nawajua wawili watatu.
Hebu nitajie au unawajua wewe japo wawili.
Kipindi cha Bwana Mtume na Othman, au sio? Alikuwepo Bi Khadija, alikuwepo Bi Aisha, alikuwepo Bi Mariam.
Umenipa ofa mmoja watatu. Asante sana. Ikitokezea fursa kujifunza masuala ya dini, upo tayari kujifunza zaidi?
Nipo tayari kujifunza.
Inshallah, shukran.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Habab Salum Ali.
Unasoma skuli gani?
Nasoma Kwarara Secondary School.
Kidato cha ngapi unasoma?
Kidato cha sita. Sasa hivi nipo.
Kidato cha sita. Ndio mlongia wapi kidato cha sita?
Ndio tuliingia sasa hivi.
Nataka nitajie jina la mwanamke wa mwanzo aliyemuoa Sayyidina Othman baada ya kusilimu. Jina lake. Sayyidina Othman aliposilimu tu kuna mwanamke alimuoa, jina lake anaitwa nani?
Huyo atakuwa ni Rukaiya binti Muhammad.
Rukaiya binti Muhammad.
Ndio.
Uhakika?
Ndio hakika.
Mashallah. Kuna zawadi hapa itabidi nikupatie kwa vile umepatia swali letu, na kawaida Riyadh unapokuwa unapata swali ambalo tunakuuliza kunakuwa na zawadi. Kwa hiyo zawadi yako hapa inshallah.
Haya, asante, nashukuru sana, kila la heri.
Unajisikiaje unapopata fursa kama hii?
Najisikia vizuri sana kwa kweli katika nafsi yangu.
Asante sana.
Haya, asante na pia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa Mustafa Musa.
Ni mwenyeji eneo hili?
Eh?
Hapa tulipokukuta ni mwenyeji wa hapa wewe?
Ndiyo.
Panaitwaje hapa?
Kwarara kwa Ngurangwa.
Kwarara kwangu nini kwa nani?
Kwa Ngurangwa.
Kwa Ngurangwa.
Ndiyo.
Swali letu leo linasema kwamba tutajie jina la mwanamke ambaye aliolewa na Sayyidina Uthman baada ya kusilimu. Yaani Sayyidina Uthman aliposilimu tu alimuoa mwanamke huyo. Anaitwa nani?
Zainabu.
Zainab.
Ndiyo.
Zainab binti nani?
Sijui binti nani lakini najua mimi Zainabu.
Ikitokezea fursa ya kujifunza, upo tayari kujifunza zaidi masuala ya dini?
Ndiyo.
Inshallah tutaendelea kujifunza inshallah.
Ah, inshallah.
Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ umepata kunufaika, lakini pia umejifunza kutokana na kile ambacho wenzetu kutoka mtaani maeneo ya Kwarara njia nne wameweza kutujibu kutokana na swali ambalo tulipeleka mtaani leo. Ukumbuke kwamba tulikuwa na swali ambalo lilikuwa linasema kwamba nitajie jina la mwanamke ambaye aliolewa na Sayyidina Uthman baada ya Sayyidina Uthman kusilimu. Sayyidina Uthman aliposilimu tu kuna mwanamke alimuoa, ambayo hii tunasema ndoa yake ya mwanzo ya Kiislamu. Unitajie jina la huyo mwanamke. Umepata fursa ya kujibu hapo kupitia komenti, lakini pia umepata kuona kutokana na kile ambacho wenzetu wamekijibu kutoka mtaani. Jibu sahihi ni kwamba mwanamke huyu ni Bibi Ruqayya binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio mwanamke wa mwanzo ambaye ameolewa na Sayyidina Uthman baada ya Sayyidina Uthman kusilimu. Umenufaika, umejifunza na pia umefaidika kutokana na hili kupitia Riyadh TV Online ZNZ. Naitwa Ahmad Bakari THB, hujakosea. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, kwa heri ya kuonana.